Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar ya Dokta Mwinyi. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar yetu mimi nawe. Zanzibar, Zanzibar ya uchumi wa bluu. Zanzibar, Zanzibar njema
Ndugu zangu wakulima, Mheshimiwa Rais amenadi sera ya uchumi ya bluu. Sera ya uchumi wa bluu ina mambo kadhaa. Moja ni uvuvi, jingine ni ukulima wa mwani, jingine ni utalii, lakini na jingine ni mafuta na gesi. Lakini kwa muktadha huu wa hapa, kwa kazi imeanza kupitia kampuni ya mwani. Wameanza na suala la kujenga kiwanda hiki ambacho matarajio yetu kikikamilika kama ilivyosemwa hapo awali, tutanunua tani zaidi ya 30,000 ambayo tutachakata na kuuza bidhaa badala ya kuuza mwani wenyewe. Tukiuza bidhaa nje, maana yake kwanza thamani ya mwani tumeipandisha, lakini jingine tutanufaika na bidhaa za mwani ambazo zinatumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa hivyo bei ambayo leo tunapata mara baada ya kiwanda hiki kuanza kazi itakuwa ni kubwa kuliko ilivyo hivi sasa. Katika utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais na ahadi zake kwenu, tuendelee kuwa wavumilivu. Karibu ile neema aliyosema yajayo neema tupu, basi tutaanza kuiona katika kipindi kifupi kinachokuja. Wakulima wa mwani oye!
Kiwanda hichi kama watangulizi wangu walivyokishasema kwamba ni ukombozi kwetu sisi, kwa maana ya wananchi ambao tutajiengeji kwenye kilimo chetu cha mwani. Tulikuwa na kilio cha bei, lakini pia tulikuwa na kilio cha hilo soko lenyewe la mwani. Kwa hivyo sasa hivi shida hiyo, hata kiwanda bado hakijamaliza kujengwa, hilo tatizo limeondoka. Nani kama Dr. Mwinyi jamani? Sasa haya anayafanya na sisi jamani, sote takriban. Hakuna upande wowote wa itifaki za kisiasa ambao haumsemi vyema Dr. Mwinyi. Kweli si kweli? Sote tunasema vyema kwa yale ambayo anatutendea rais wetu.
Katika ile mpango wa Uviko 19, wizara yetu ya uchumi wa buluu ilitengewa kupata bilioni 36. Lakini katika hizo mheshimiwa akaelekeza, kwa sababu kuna haja makususi ya kuwasaidia wakulima wa mwani, tukaelekeza kwamba 2.5 bilioni lazima zitengwe zipelekwe Wizara ya Biashara kwenye kampuni ya mwani ili kuhakikisha kiwanda hichi cha mwani kinajengwa na kinakamilika. Kiwanda hichi uwezo wake ni kuzalisha, ni kuchakata tani 30,000 kwa mwaka. Ndugu wananchi, kwa sasa tuna uwezo wa kuzalisha tani 14 mpaka 15 za mwani. Sasa serikali yenu hii ya awamu ya 8 ili kwenda sambamba na hichi kiwanda, ndio maana kuna mikopo ya boti za mwani ambayo inatolewa kwenu ili kuhakikisha kwamba tunazalisha kwa wingi kule, lakini pia tunakifanya kiwanda chetu kiwe na full capacity ya kuzalisha. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu, kuna nafasi zipo za kukopesha maboti ambayo yatakuwa na full package kama tumeona wengine mshaanza kutumia, mmeshaanza kupata faida yake. Kwa hiyo ni waasi na wale wengine. Kwa Pemba kutakuwa na boti 365 boti za mwani ambazo zina mashine na vitu vyake vyote, kutakuwa na boti 365. Kwa 365 mpaka sasa tumetoa boti 42 kwa mkoa wa Kaskazini na boti 12 kwa mkoa wa Kusini. Manake hapa kuna gepu kubwa la boti zinahitajika zije kwenu. Kwa ni juu yenu sisi nyinyi wananchi sasa kujitokeza ili kuhakikisha hii fursa iliyopo haibaki bure na itumie ipasavyo. Kwa ni nyinyi ndugu zangu wananchi sasa wakulima mwani kuifanya fursa hii ni ya kwenu ili kiwanda hichi kiweze kuendelea na kutoa natija ile iliyokusudiwa. Bila ya hivyo itakuwa bado hatujampa ushirikiano Mheshimiwa Rais. Kwa tumpe ushirikiano kwa kuonesha juhudi zetu kuzalisha mwani kwa wingi ili kiwanda kisije kikawa dormant, kwamba ifike siku hakina bidhaa ya kuzalisha.
Sisi wakulima wa mwani tunatoa ahadi kwamba kama alivyosema wakubwa wetu hapa kwamba tutakiendeleza kilimo cha mwani kwa nguvu zetu zote. Kilio chetu kwanza, hatuna budi kumshukuru Rais kwa hatua nzuri aliyotufanyia. Sisi kama watu wa jumuiya ya wakulima mwani tulikuwa na kilio kikubwa cha muda mrefu. Kilio chetu kilikuwa ni kuhusu ununuzi wa mwani. Ununuzi wa mwani ulikuwa unasuasua.
Tulipata mwarobaini wake, tulisema kwenye serikali kwamba tunapendekeza serikali inunue mwani kwa kupitia shirika la ZFTC au Wizara ya Biashara. Kwa hiyo tunamshukuru Rais kwa kutukubalia kilio chetu na tunaendelea na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika mbali zaidi.
La, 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 la. Hongera zende kwa wazazi wake walomlea, ulezi wao ni elimu tosha kwetu. Hebu fikiria kwa yoyote anayofanya Dokta Mwinyi, kwa muda mchache ameleta mabadiliko.